Wagwan, big things agwan. I go by the name of Q Breezy Boy, msafi, mzazi wa mavazi, mkali wa hizi kazi, Superfly Duper, the one and only CEO wa VVO, you know what I mean.
Okay, mkali wa mavazi. Sasa tuanzie chini mwanangu, unaona kuna kiatu, ukija kwenye trouser kuna rangi za kiatu, lakini pia ukija kwenye shati sisi tuliite kama plover kuna rangi ya kiatu, alafu kwenye miwani pia kuna rangi ya kiatu, yani umemechisha rangi. Tuanze chini, shingapi mwanangu?
Chini sio bei kubwa sana, lakini nafikiri sijui niseme bei ya baskeli,
Shingapi?
kuna udola 200 fulani hivi kupanda,
Okay, bongo bongo kama 500,000 400,000 vile, sio?
400,000 na wajukuu
Unachukuliaga papa bongo bidhaa zako?
na bidhaa zangu nachukua nje ya Bongo.
Okay, tuje juu sasa, tuje kwenye trouser pamoja na plover lake.
Trouser huku kama unavyoona, yani imehusika VVO Productions though, you know what it is though. Kwenye sekta za udambundambu nini na nini wamehusika Twins Fashion, ambao ni vijana ambao na wao wanajituma kuweza kupata riziki, wako kwenye sekta ya kudesign vitu na nini. Ila nashukuru Mungu, yani kwamba nguo niloivaa ina collab pia ma designer, kwa hiyo sio kitu chepesi chepesi hivi.
Na wewe pia umehusika.
Nimehusika.
Vipi kuhusiana na glasses mwanangu?
Glasses hizi hazijatoka hapa, nimezichukua wakati nilikuwa nimeenda Dubai. Kuna show fulani niliwahi kwenda Dubai, kwa hiyo nikaziona afu nikaona sio mbaya sana zikikaa kwa kustiri macho yangu.
Okay, mwanangu tunaona ulikuwa wewe tunakujua Q-Boy kama designer, lakini pia tumekuzoea katika muziki. Sasa hizi umeingia kwenye movie. Ni kipaji au umeamua kuswitch kwamba uoneshe kitu kingine ulichonacho?
No, moja ya kuwa kijana, nguvu bado zipo, ni kujituma na kuweza kutendea haki fursa ambayo unayoipata ili uweze kuwaonyesha jamii au kuaminisha jamii. Mimi naweza kusema nilipewa fursa na hii fursa nikaweza kuitendea haki, ila kama kijana mwenzangu usiachi kustiki kutafuta riziki eti kisa ulipostiki ndo umerizika. Hapana, Mungu mwenyewe katuwekea milango saba. Kwa hiyo fungua hata mmoja na fungua mwingine, na ukiweza kupata tena fungua milango mpaka saba ienee.
Talk of this film mwanangu, nipe changu. Kuna tukio lilikuta hapo nyuma lile la inasemekana kwamba kufumaniwa na ulikuwa saluni. Yaani ilikuwaje kuwaje lile kwamba saluni pale ulikuwa kwa nani, alafu aliyokuja kuleta timbuli ni nani?
Saluni nimeenda tu kupata huduma kama wafanyakazi, kama nani, kama mteja. Then baadaye zilikuwepo purukushani za kutokuelewana. Unajua madada zinao sometime anza kuona kuna mtu ikatokea akaanza kujishuku kwamba uliokuwa naye ndo hivi na vile, lakini misunderstanding iliyotokea pale naamini ni wao kutokuelewana na kuanza kushikana mashati na vitu kama hizo, lakini ilikuwa ni kosa la kibinadamu, kwa sababu mimi pia ni binadamu. Kuna mambo ambayo unayafanya wewe na mimi nayafanya mbali na usanii unaojua.
So ulichanganya madafu pale.
Kivipi?
Yaani kwamba umesema hapo kuna watu waliingiliana, kuna misunderstanding kati ya wadada wawili, si ndio? Maana yake kuna mmoja ambaye alikuwa anamuuliza mahusiano naye, si ndio?
Wote ni marafiki zangu, wote ni marafiki zangu. Naamini kwamba kila mmoja hakutaka kuelewa aliposimama, ndio maana ikawa sababu hiyo.
Kuna mtu mmoja ambaye ni mpenzi wako pale au ni close friend kupita mwenzake.
Wote ni marafiki zangu tu wa kawaida.
Okay, watu walihusisha ile tukio ni kama scene ya movie kwamba kupush Cube sasa kaingia kwenye movie basi afanye kitu ili movie yake movie iendelee ambayo imekuwa collaborated, sawa. Ili unazungumziaje?
Mimi naweza kusema hapana, kwa sababu ukizingatia movie sio yangu. Movie mimi nimeshirikishwa tu. Katika watu ambao walishirikishwa wapo wengi, yupo brother yangu Mboto, Dariama, watu kibao. Kwa hiyo ni tukio linaweza kutokea kama mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ni tukio lilitokea tu kwa maisha yetu binafsi ambayo tunakuwa nayo.
Talk of music mwanangu, kuna vitu ambavyo vinasemekana kwamba siwezi kuzungumzia tokea utoke WCB, tumeona bado umetoka, kuna ngoma bado zina hit, sawa. Lakini muziki wako umekuwa hauna nguvu sana, show tunaweza kusema kwamba zinaonekana kupungua kutokana na maneno ya mashabiki, sawa. Ili unalizungumziaje kwamba ubusy labda na fashion kwenye movie kama hivi, au una plani zako labda maybe za kuja kuachia album mbeleni?
No, inanigharimu mimi kutengeneza empire yangu ya kuwa kwenye movie, kuwa kwenye fashion na kuwa kwenye swala la muziki. So najitahidi sana niweze kulimit, as you know, ukiwa na backup ya support au management, tupo chini tunaliweka sawa ili wale mashabiki wanaona tofauti tofauti zisiweze kuonekana tena.
Management ni mpya saizi au unajimanage mwenyewe?
Mimi kwa sasa sina management, lakini kuna watu ambao nipo under carpet kulisolve na mambo yakakaa vizuri.
Tutegemee single kama kawaida au tunaona wasanii wengine wanatoa album size na album zimekuwa zinakuja juu? Boomplay imekuwa inasaidia sana kwa wasanii saizi kwenye single, lakini pia kwenye album. Vipi kwa upande wako?
Kwa sasa tutegemee single moja moja, then album itakuja kutokana na nguvu unaipata ukipata management. Kwa hiyo kwa sasa acha tu fight kwanza na moja moja, then baadaye huko tutaelewana vizuri.
Tumeona style ya nywele mwanangu saizi dread zimekuwa fupi tofauti na tulivyokuzoea, unajua? Vipi tutegemee utakuja kuzinyoa kabisa nywele au nini?
Miongoni mwa watu ambao napenda kubadilika ni stick sehemu moja ni mimi, na napenda kuwa sample kwa sababu mimi ninachokifanya baadaye, yani kama nawagawia watu ambao wanaodai kupata muonekano na vitu kama hizo. Kwa hiyo moja ya kuhamasisha jamii katika muonekano, mimi pia nimo. Naamini walioiona fursa kupita nayo sio mbaya sana.
Talk of Music mwanangu, kuna kipindi pia ulipata kasumba nyingi sana, watu wakawa wanazungumzia kwamba Q-Boy sio raia halisi wa Tanzania. Ili ulimaliza vipi au vithibitisho vipi vinaonyesha kwamba ni raia wa Tanzania?
No, elewa kitu kimoja kwamba unaweza kuzaliwa Bongo afu ukakua nje ya nchi. Ulipokulia huko unarudi na karakta nyingine, issue nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza kukuelewa asikuelewi kwa sababu unakuja na slogan. Lakini moja ya vitu ambavyo vilitengeneza vinafanya watu wajue kwamba unachokifanya, kuna kauli moja ilikuwa inasema huyu mtu si wa nchi hii. Kwa hiyo mtu anaweza kuisikia hiyo kauli akasema, ah, huyu mtu si wa nchi hii. Akaitengenezea mazingira ya kuonyesha kwamba we sio raia kutokana na nini unachokifanya, yani kwamba uzingatia vitu kama nilivyotupia hapa, utakiwa waone wale wakina Migos. Umeona? Sasa unaviona hapa Bongo, unavipata bila kutumia visa bila nini. Kwa hiyo lazima uwe na doubt ya vitu kama hizo, lakini vitu vingine hizi media bana, kuna chuki, kuna nini, kuna figisu figisu, ila naweza tu kuambia kwamba ile alikuwa tatizo, ile ilikuwa ni chuki binafsi, ila kila kitu chote kipo sawa.
So ni pure kabisa Q-Boy ni raia wa Tanzania, lakini kacha uliokuja nayo ulivyotoka nje na kurudi ndio iliwatikisa watu, sio?
Ndio
Okay? Tuongelee kitu kingine sasa, tuongelee katika movie. Tukuone labda siku moja ndio unakuja kufanya premiere kubwa kama hii. Unajua, Nipe Changu ni kati ya movie ambayo premiere yake naweza nikasema imevunja rekodi, watu wamekuwa wengi sana, sawa. Lakini pia imekuwa na promo kubwa sana. Vipi kwa upande wako, tutegemee movie ya kwako mwenye Q-Boy ameshirikisha watu, sio kushirikishwa tena?
naweza kuambia baada ya hii movie, yani mimi nasemaga ukinipa fursa, yani ukinipa kunawa, mimi nakula kabisa. Kwa hiyo fursa niloipata hapa, soon wategemee vitu vingi, alafu si wanadamu wa kuongea sana. Binadamu kuongea ongea ina action, watu wanapenda action. Acha action ijieleze, afu tutajua tunafanyaje.
Kazi mpya tena lini?
Soon.
Muziki.
Nimewambia watu wakae mkao wa kula hivi wanawe kabisa, then kuna kitu kinatokea inshallah.
Tumeona unafanya biashara nyingi sana za nje, unajua kama designer sana sana, unajua kwa Tanzania imekuwa kama wamezoeleka kuvaa vitu vya kawaida. Wewe mwanangu unatupia vitu kama ulivyosema cultural things za kina Migos. Vipi kuvalisha wasanii wa nje au kwenda kupiga collaboration na nje katika upande wa muziki?
Target ya kupata riziki ni kufanya kazi zinakuwa kimataifa zaidi na zaidi. Kwa hiyo fursa yote ikitokea, mimi naamini kwamba nishafanya, sio kwamba ni mgeni, ila naendelea kuitengeneza empire yangu ili tuweze kuitangaza sanaa yetu pia na kuweza kuwathaminisha watu kama madesigner na nini, na kuweza kuwaweka vijana ambao wasioheshimu muonekano kwamba hakuna vitu haviwezi kufanikiwa bila kuwa na muonekano mzuri. Hivyo
Okay, shukrani sana Q-Boy, lakini neno lolote kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia time hii hapa,
mimi nawaambia kimya, ukimwona mtu mzima amekaa kimya sana, jua kwamba anatunga sheria na sheria inakuja. Stay tuned, Q Breeze, I'm on my way.
au sio?